Naam, hayawi hayawi mpenzi mtazamaji, basi huwa ni ligi kuu nchini Uingereza. Tumesubiri kwa takriban miezi, wiki na siku na hatimaye ligi kuu nchini Uingereza iliweza kung'oa nanga hapo jana. Arsenali aliweza kupiga na Brentford ingawaje aliweza kuchabangwa mabao 2-0, na wengi sana wameweza kuwapiga vijembe na vikwara katika mtandao wa kijamii. Ila je, unahisi kwamba Arsenali watakuwa wanamaliza wapi katika ligi hii nchini Uingereza? Basi jumuika nami katika uchanganuzi huu, uchambuzi ambao umekwenda skuli, ambao umelishwa mabuku na ukakwenda skuli. Naungana naye Dennis Kazungu ambaye ni mwanahabari, vilevile ni mchanganuzi wa masuala ya michezo, tukaweze kudadavua kwa ujumla ligi kuu nchini Uingereza. Nani atakuwa anamaliza wapi, ikizingatiwa kwamba leo Manchester United walikuwa na mtanange na wameweza kumchabanga Leeds mabao 5-0. Vilevile tutakuwa tunagusia gusia baadhi ya uhamisho ambao umeweza kufanyika katika ligi hii na vilevile ligi zingine katika bara la Uropa. Ni ili nimlete ndani mpenzi mtazamaji Dennis Kazungu ambaye tunaungana naye kutoka katikati mwa jiji kuu la Nairobi, ila anajiunga nasi kupitia mtandao wa Skype. Dennis,
Naam,
mambo vipi?
nashukuru Mungu anasaidia, mambo mazuri upande wangu.
Aya, shukran sana kwa kuweza kutenga miadi nasi. Utakuwa ni uchanganuzi ambao umeweza kwenda skuli, sio?
Naam, kabisa.
Aya, sasa tuzungumzie kwanza mechi ya jana. Tulishuhudia jana mechi ya kwanza ya ligi kuu nchini Uingereza ikiweza kupigwa, yule Arsenali akiweza kupiga na Brentford na Arsenali akiweza kupoteza mabao 2-0. Mtazamo wako kwanza kuhusu ile mechi ni upi?
Nafikiri nilikuwa najua kwamba Arsenal watang'ang'ana sana kwa huo mchuano, kwa sababu ikizingatiwa kwamba walikosa wachezaji wao muhimu sana, nazungumzia Aubameyang captain yule na Alexander Lacazette. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji ambao walikuwa pale, wengi si kwamba wako na tajriba ya kuichezea sana klabu ya Arsenal. Kwa hiyo ilikuwa vigumu sana wao kushinda ule mchuano, na unatazama hata kama Brentford wametoka kule Championship, lakini nafikiri wana uzoefu kule, walikuwa wanapiga magoli, na ukiangalia ile defense ya Arsenal kwamba kuna Ben White pale ambaye ni mgeni pale, na so unapata labda hakukuwa na ile chemistry katika ile defense ya Arsenal, so ilikuwa rahisi kwa Brentford, naweza sema haikuwa kazi ngumu kwa kuifunga Arsenal.
Unapozungumzia kemia ya kiungo cha ukabaji cha timu ya Arsenali kidogo haikuwa imeshikana, ikizingatiwa kwamba Ben White ni mgeni katika ligi, katika klabu ya Arsenali kunradhi. Je, Mikel Arteta anafaa kufanya nini?
Nafikiri Ben White ni mchezaji mzuri. Nafikiri labda baada ya muda tutakuja kuona wale wachezaji wanavyoingiana, kwa sababu yeye ni mchezaji mzuri ndio, lakini hajawahi kucheza na wale wenzake. Kwa hiyo labda kuna ile tu chemistry haijakuwa bado, labda tumpe kama baada ya mechi kama 10 hivi kuendelea huko, tutaweza sasa kumjaji ama kumwekea viwango ama kumwekea sasa kusema labda huyu amebuma ama amepata katika kuichezea kwake Arsenal.
Ile mechi jamii akiwemo rais kwamba ni pengine kubwaga manyanga na kutimka katika kwamba Mikel Arteta hatoshi mboga.
Nadhani Arteta mimi kwa mtazamo wangu ni kocha mzuri. Ni vile labda kibiashara Arsenal unajua huwezi, ukitaka matokeo lazima uonyeshe kwa kuwekeza aidha juhudi ama kule kujiandaa. Nazungumzia aina ya sajili ambazo Arsenal wanazifanya. Unajua hao wachezaji ambao wananunuliwa pale Arsenal si wachezaji ambao kule wanakotoka wamejiprove sana. Unaona, tukimzungumzia mchezaji kama Lokonga, unajua sisi hatujamjua kwamba kule alikotoka amekuwa akifanya maajabu hivi kwamba anatosha kuichezea Arsenal. Na ukiangalia wale wachezaji ambao tunaweza sema ni nyota pale Arsenal ni kidogo sana, na ndio maana unapata labda wasipohusika katika mechi Ile timu nzima ya Arsenal inang'ang'ana sana, hata kama ni kushinda inashinda kwa tabu, kitaabu sana. Ndio maana jana unaona wakati Lacazette hakuwa pale, Aubameyang hakuwa, ilipata shida kwa sababu ni makinda wale ambao walikuwa wanacheza pale.
Unapozungumzia timu ya Arsenal kupata shida na timu sajili, je, unahisi kwamba Mikel Arteta anafaa kupiga sajili katika idara ipi kwa imara msimu unapoendelea?
Mimi nadhani Arsenal iko na shida nyingi sana. Ili kwa kuanzia kwa defense ile nzima, tuzungumzie pia kiungo cha kati pale, tuzungumzie pia ushambuliaji kidogo. Kwa ushambuliaji ni vile labda hakuna ule mfululizo wa kwamba kama Lacazette anafunga mabao atakuwa hivyo msimu mzima. Utampata labda ni katika ndani ya mechi 20 amefanya vizuri, alafu anakuja anapotea, ama labda hata licha ya kupotea ni kwamba labda mchezaji anafanya vizuri, alafu akija akipata jeraha hakuna mchezaji mwingine wa kuendeleza ule msururu wa matokeo mazuri. Sasa nadhani itakuwa ni vizuri Arsenal wakiwa na ile tunaita long term plan, wapige sajili za maana kwamba labda tunataka hii klabu labda miaka 4 kutoka sasa ikuje kukumbukwa kwa yale mambo ambayo waliyafanya. Lakini nafikiri shida za Arsenal ziko katika kila idara, kuanzia kwa ulinzi hadi kwa ushambulizi.
Na mnapozungumzia shida za Arsenal kwa katika kila idara, acha tugusie tu Brentford japo kwa kiduchu kabla tusonge mbele. Brentford ameingia katika ligi hii baada ya kumaliza Championship katika nafasi ya tatu na ameweza kumpiga Arsenal. Hii inampa nini ama inampa sura gani katika ligi hii nchini Uingereza?
Inaonyesha jinsi ligi hiyo iko na uchangamfu tofauti na zile ligi za mataifa mengine, na inakuonyesha kwamba huku EPL hakuna mnyonge. Unajua, labda kila mmoja alikuwa anatarajia hizi timu tatu ambazo zimepandishwa kutoka daraja kutoka Championship zikija huku labda ziwe vibonde, lakini tumejionea sisi sivyo. Na kudhihirisha hilo, Brentford haikushinda kwa labda kwa bao moja nunge, walifunga mabao mawili bila. Ina maana kwamba walifunga mabao zaidi ya moja na wakakuwekea clean sheet dhidi ya timu ambayo imecheza EPL kwa muda mrefu sana.
Zungu, acha tusonge mbele tuzungumzie ligi hii kwa ujumla. Leo Manchester United imepiga mechi dhidi ya Leeds na kuweza kumtwanga vibaya sana, kumkalifisha, kumpiga, kumzaba makofi Leeds mabao 5-1. Inakuonyesha nini kama mchanganuzi wa masuala ya michezo?
Inanionyesha kwamba huu ni ujumbe ambao timu ya Manchester United imeshautoa kwamba wao msimu huu hawako tena kusindikiza Manchester City ama timu nyingine yoyote ambayo imetangaza kwamba labda wao wanawania ubingwa wa taji hili la EPL. Wanataka Ole Gunnar na kikosi chake kile anataka kudhihirisha kwamba yeye pia ili taji msimu huu analitaka, licha yale maneno ambayo watu wamekuwa wakimwambia kwamba yeye ushindi kidogo kwake ni taabu. Lakini nadhani huo ni ujumbe kutoka kwa timu ya Manchester kwamba msimu huu pia wao waangaliwe vizuri, na umeona kwamba kulikuwa na ile teamwork, japokuwa Daniel James kidogo mchezo wake ni kama hakuwa hivyo, lakini tumeona pale Bruno, Pogba na Fred wakifanya mambo.
Na Na mnapozungumzia Bruno, wacha nimgusie tu Bruno japo kwa kiduchu kabla tuzungumzie usajili ambao Manchester ameweza kupiga. Tunaona kwamba Bruno ameweza kufunga mabao matatu katika mechi ile na ni mmoja kati ya viungo wakati ambao walisemwa sana msimu uliopita kwamba watatisha msimu huu. Unahisi kwamba ni wakati ambapo Bruno atakuwa anaandikisha mabao mengi zaidi katika ligi ile na vilevile msururu wa matokeo mazuri katika klabu ya Manchester United?
Bila shaka yote. Bruno kwanza tumpe pongezi. Bruno ni mchezaji ambaye alipoingia timu, alipokuja Uingereza na kujiunga na timu ya Manchester, ilikuwa aliadapt haraka, alishikamana vizuri na wale wachezaji wenzake pale katika klabu na akafunga. Yeye tuseme ni mmoja katika wale viungo washambulizi pale Ushaona, ni kiungo muhimu sana kwa ile timu, na hilo limejitokeza pia leo. Sio penalty tu, ameonyesha kwamba yeye pia mabao anaweza kuyafunga yeye mwenyewe. Na sasa unajua kwamba ule umuhimu wake ni vizuri ujitokeze, kwa sababu umuhimu wa kiungo kama yule unajitokeza pale ambapo labda mshambulizi yupo, lakini nafasi za kufunga labda anazipoteza. Huo ndo inakuonyesha umuhimu wa Bruno katika timu ya Manchester.
Wacha tugusie usajili ambao Manchester United wameweza kupiga. Tunamwona kwamba Varane ameweza kutambulishwa hivi leo kama mchezaji wa timu ile, na vilevile ujio wa Jadon Sancho leo ameweza kuguza katika mtanange ule. Je, utazungumziaje usajili wa klabu ya Manchester United kwa ujumla?
Nadhani ni katika tu harakati za kuhakikisha kwamba wanaboresha ile tunaita squad depth pale ndani, kwa sababu licha ya kwamba watu wawili wamejiunga nao, hakujaonekana kama kuna mchakato wote wa wachezaji wowote kuondoka pale. Kwa mfano Varane labda alikuwa anachukuliwa ataenda pale kuchukua ile nafasi ya Lindelof, si ndivyo? So Lindelof mwenyewe leo alipeana assist. So ni kama anatangaza kwamba ndio umekuja katika hii club, lakini nafasi hii hutaipata hivi hivi. Japo kwa ni dhahiri kwamba labda Varane kwa sababu ya experience yake kucheza kwa muda mrefu, sana sana atapewa ile nafasi, lakini pia inamaanisha kuna mtu pale nje atakuwa anamwangalia kwamba ukiboronga mimi niko pale. Sancho pia vile vile kule mbele Manu walikuwa walihisi wanamhitaji, ambapo nadhani muda utazungumza kwamba kama ni sajili ya usawa ama si ya usawa.
Shuku, unapozungumzia iwapo ni sajili ya usawa ama si kwa usawa, muda unazidi kutupa kisogo. Acha tusongelee klabu ya Chelsea. Chelsea ameweza kunyanyua klabu bingwa barani Ulaya msimu uliopita, na vilevile tukaona kwamba akaweza kumpiga Villarreal katika matuta ya penalti kuishia kunyanyua kombe la Super Cup. Huyu Chelsea ameweza kumsajili Romelu Lukaku, ameweza kutua tena katika klabu ile. Ni ujumbe gani ambao Thomas Tuchel anajaribu kuwatumia wenzake kina Pep Guardiola, kina Ole Gunnar Solskjaer, kina Mikel Arteta?
Nadhani kabla jiunge na timu ya Chelsea, Tuchel kule ambako alitoka hana historia sana ya kushinda mataji, na nafikiri amekuja Chelsea amekuwa Tuchel mpya, kwamba huyu watu wameanza kumwangalia sasa Tuchel ambaye ako na njaa na mataji. Kwa sababu kwa namna hiyo nazungumza kwamba alifika katika fainali ya FA akapoteza dhidi ya Leicester, akafika fainali ya mabingwa Ulaya akachukua lile taji. Juzi ameichapa Villarreal, na sasa ukiangalia vizuri sio rahisi kwanza club itoe pesa baada ya kumnunua Timo Werner yule msimu mmoja tu amecheza hajashika pale, akapewa pesa zingine tena akamleta pale Lukaku. So hiyo inakwambia kwamba Tuchel anataka mataji pale pia.
Naam, unapozungumzia Tuchel kutaka mataji, amepiga mchuano dhidi ya Crystal Palace, na mchuano ambao utakuwa unafuatia Chelsea watakuwa wanamenyana na Arsenal, Arsenal ambao waliweza kuboronga dhidi ya Brentford. Je, unahisi kwamba Chelsea atakuwa anamfunza adabu yule Arsenal katika mechi ya wiki ambayo inakuja?
Kwanza Tuchel nadhani ako na kisasi na Arteta, kwa sababu tukizungumza kuhusu miezi kidogo iliyopita katika michuano ile ya mzunguko wa pili ambapo Tuchel ndo alikuja kuinoa makali ile timu ya Chelsea, walipatana na Arteta na huo mchuano uliisha kwa Chelsea kupata kichapo kutoka kwa Arsenal kwa bao 1-0 baada ya ile blunder ambayo Jorginho alifanya. Arsenal ile ni kama ni bahati iliwaangukia. So nadhani kwanza wachezaji wenyewe watakuwa wanajua kwamba sisi tuna kisasi tunafaa kulipa. Ikizungumzia kwanza iko kwamba ikizungumzia kwanza ile raundi ya mzunguko wa kwanza ambapo kocha alikuwa ni Lampard, Arsenal hiyo hiyo ambayo ilikuwa hali mbaya wakati huo ilipiga Chelsea mabao 3-1. Kumbuka vizuri. Kwa hiyo kwa msimu uliopita wote Chelsea haikuwahi hakupata angalau hata sare na Arsenal. Kwa hiyo nafikiri watakuwa kuna ujumbe wanataka Kutoa, na ikizingatiwa kwamba ni dabi, itakuwa ni mechi ya mihemko mingi sana.
Na mnapozungumzia mechi ya mihomko mingi na Chelsea wiki ijayo kuweza kupiga na Arsenali pale, tuzungumzie klabu ya Manchester City ambao ni mabingwa watetezi wa taji hili la ligi kuu nchini Uingereza. Siku ya Jumapili watakuwa wanashuka dimbani na kuchuana na Tottenham. Wengi wanasema kwamba mechi ile haitakuwa mechi ya lele mama na itakuwa mechi ambayo inaweza kumtangaza Harry Kane, ingawaje Harry Kane alikuwa na uchachu fulani kwamba anataka kuihama Manchester City na kuweza kujiunga, kuihama Tottenham kunradhi, na kuweza kujiunga na Manchester City, na inasemekana kwamba yule kocha wa Tottenham Nuno ameweza kuzungumza naye akaweze kusalia katika klabu ile. Je, unahisi kwamba mechi ile itakuwa inatoa mkondo halisia wa Kane, klabu ambayo atakuwa anajiunga nayo msimu unapoanza?
Kwanza nikizungumzia swala la Kane kubakia Tottenham, nadhani atabakia shingo upande. Kwa sababu kwanza pia nadhani Man City, najua pesa wanazo ndio, lakini kulingana na mimi nafasi za kumsajili Harry Kane msimu huu ni finyu sana. Kwa hiyo Kane naona akibakia Spurs. Na nikizungumzia hiyo mechi siku ya Jumapili ambapo ni kesho, nadhani kwangu mimi itakuwa mechi, ndio inaweza kuwa mechi ngumu kwa sababu timu zote mbili nadhani pia ziko na uzoefu wa kucheza pale ligi ile ya EPL, lakini Man City naona wakiibuka na ushindi kwa sababu wamejipanga vizuri sana. Ukiangalia Man City ni timu ambayo iko na mojawapo ya vikosi bora sana, kwa sababu usajili ule ambao walifanya pale wa Jack Grealish umewapea nguvu sana, na nadhani wako na kikosi kizuri sana. Wewe ukizungumzia hata benchi lenyewe lile la Man City linatosha kukutengezea timu ingine. Kwa hiyo nafikiri Man City wako vizuri.
Unapozungumzia Man City kuwa vizuri na Man City kuweza kumleta Jack Grealish kutoka katika timu ya Aston Villa, Je, Pep Guardiola ndio ana ubora wa kikosi, mbona amlete tena huyu Jack Grealish katika kile kikosi, na ana Bernardo Silva, ana Riyad Mahrez, ana viungo ambao ni wazuri, hata unapolinganisha viwango vyao kina Kevin De Bruyne na yule Jack Grealish, mbona aweze kumsajili kwa zile hela za pauni milioni 100 yule Jack Grealish?
Nadhani hilo ni swali zuri sana. Tukimwangalia Harry Kane, samahani, tukimwangalia Jack Grealish na wale wachezaji wengine ambao wanacheza na yeye nafasi sawa, ile michango yao ya mabao ni tofauti sana. Jack Grealish tuliyemuona pale Aston Villa, zile nafasi anazozitengeneza za mabao alipoichezea Aston Villa na wakati pia akiwa katika kikosi kile cha timu ya Uingereza ya kitaifa, tunaona ni mchezaji ambaye ni muhimu sana katika ushambulizi wowote ule, na nadhani anachokimiliki Jack Grealish sio kile kile ambacho Bernardo Silva anakimiliki wala Raheem Sterling wala wachezaji wote wale ambapo wanacheza nafasi sawa pale katika timu ya Manchester City. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa ule mchezaji, na huo umuhimu tutaenda kuona katika huu msimu.
Naam, tusisahau kwamba Manchester City waliweza kupoteza ile ngao ya jamii ambapo waliweza kupigwa bao 1-0 na Leicester City katika ile mechi ya ngao ya jamii pale, Iheanacho akiweza kufunga bao lenyewe lile kupitia mkwaju wa penalti. Je, inamaanisha kwamba Leicester City vilevile ni timu ambayo tunafaa kuitazama kwa jicho la tatu msimu unapoanza?
Kwa mtazamo wangu mimi siwezi kutumia mechi ile kuihukumu Manchester City kwa sababu tukizungumzia kile kikosi ambacho walikichezesha ile siku, ndio najua kuna watu wanaweza sema kwamba ni Man City ni Man City, timu ni timu, lakini tukizungumzia kile kikosi sisi wenyewe tuliona hakikuwa kikosi cha kwanza cha Pep Guardiola, lakini pia Leicester City ni timu ambayo inanolewa na kocha ambaye ako na uzoefu wa amepitia timu nyingi sana, kwa hiyo anauelewa mchezo na vile vile nafikiri Leicester pia kuna wachezaji wazuri, tukimzungumzia Iheanacho, Jamie Vardy na Maddison, Tielemans. So wako na wachezaji wazuri ambao wanatosha kabisa kushindana ama kushindanishwa na timu zingine ambazo zinachukuliwa kwamba wao ndio wababe.
Na tutakuwa watovu wa nidhamu iwapo hatutazungumzia mabingwa wa msimu juzi wale Liverpool. Je, Pep, yule Jurgen Klopp na kikosi chake, do they stand a chance wanapokuambia, wanavyokuuliza wale ambao wameingia katika madarasa ya lugha ya Kimombo, do they stand a chance?
Sana sana tena. Kwa mtazamo wangu nadhani Liverpool hata kama watalikosa taji, kwa sababu siwezi sema ni timu fulani wanaweza kubeba taji msimu huu, lakini hata kama watalikosa taji, mimi nina asilimia kubwa naipa upato Liverpool kuwa ndani ya top 3. Kwa sababu nadhani msimu uliopita mambo yalikwenda kombo baada ya kwamba walikumbwa na yale majeraha ambao waliwakumba wachezaji nyota ambao wako katika kikosi chao.
Na mnapo
Namzungumzia Van Dijk, Gomez, na pia walikuwa na shida nyingi sana Liverpool msimu huo. Na tunajua kwamba kawaida anayechukua kombe ikifika wakati wa kulipigania tena lisimtoke mikononi huwa na kazi ngumu sana. Kwa hiyo ulikuwa msimu mbaya sana kwa Liverpool.
na yule tumzungumzie Georginio Wijnaldum ambaye ni kiungo wa Liverpool aliweza kubwaga manyanga na kutua katika klabu ya Paris Saint-Germain. Tunaona kwamba yule Jurgen Klopp bado hajafanya usajili wa kuweza kuingiza mtu ambaye ataweza kuvivalia viatu vyake na yale magwanda yake. Je, unahisi kwamba kukosekana kwa yule Wijnaldum kutakuwa kuna waponza hawa vijana wa Jurgen Klopp msimu unapoanza?
Mimi sidhani. Kwa sababu si Liverpool bado idara ile ya kati si bado wako na wachezaji pale. Bado kuna Thiago Silva pale na wenzake. Kwa hiyo I mean Thiago Alcantara samahani na wenzake. Kwa hiyo nadhani tu, unajua mara nyingine pia sio kila wakati ambapo mchezaji akiondoka lazima lile pengo lake lije lizibwe. Nadhani tu ni muhimu mara nyingine kujipanga vizuri kama kocha, ujue sasa hivi mchezaji fulani ameondoka katika hii klabu, hayupo tena. Kwa hiyo sasa niko na katika hii idara niko na mchezaji fulani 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 fulani, nitawatumia hivi kwa sababu labda anapanga katika msimu huu kuna mechi 38 zile za ligi, kuna mechi za UEFA lazima zichezwe, kuna mechi za FA. Kwa hiyo nadhani cha muhimu ni ajipange tu, ajue msimu huu nitacheza mechi takriban, kwa mfano tu takriban 50. Kwa hiyo niko na wachezaji hawa, ajue atachezea mchezaji fulani, mchezaji fulani na mchezaji fulani. Nafikiri hiyo ndo cha msingi kwa kocha.
Naam, Dennis, tunapomalizia ningependa unipe tunasema kwamba ile prediction yako ya top 6, wale ambao watamaliza ndani ya sita bora kuanzia nambari 1 mpaka nambari 6. Na ukumbuke kwamba clip hii tutakuwa tunaiweka for reference purposes wanavyokuambia Waingereza. Nipatie ubashiri wako wa sita bora katika ligi kuu nchini Uingereza msimu unapoanza.
Kwanza niseme hivi, msimu uliopita nilibashiri kwamba atakayechukua kombe atakuwa katika Man City na Chelsea, na hilo lilitokea, Man City walibeba kombe. Kwa hiyo mimi nafikiri huwa sidanganyi. Sasa nataka nikupangie lineup kuanzia namba 1 hadi 6.
Naam.
Nafikiri timu ya kwanza Chelsea, kwa mtazamo wangu naona watalibeba hili kombe. Nambari 2 kwa mtazamo wangu nadhani atakuwa Man City. Nambari 3 itakuwa timu ya Liverpool. Namba 4 itakuwa timu ya Manchester United. Namba 5 itakuwa timu ya Tottenham Hotspur. Namba 6 itakuwa timu ya Aston Villa.
Naam, shukran sana Dennis kwa kuweza kuweka miadi nasi. Tumeweza kumumunya spoti, tumeweza kuchambua ligi kuu nchini Uingereza. Bila shaka tukua Look Up TV ndio makao ya uchambuzi wa spoti. Shukran sana kwa kuweka miadi nasi Dennis.
Haya, shukran.
Na mtazamaji, ameweza kuwa Dennis Kazungu yule ambaye tumeweza kuzungumza naye, tumeweza kudadavua mengi kuhusu ligi kuu nchini Uingereza. Mtazamaji, nikikuacha na msemo kwamba zidi kujituma, zidi kuamini kwamba ipo siku utaogelea katika anga za ndoto zako. Siku zote ukiniita Edgar Wabwire hutokuwa umemtusi mtu. Alamsiki.